Baraza la mawaziri la usalama la Israel linatarajiwa kujadili Jumatatu awamu inayofuata ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akianza ziara nchini Saudi Arabia. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema kuwa itaitisha mkutano wa baraza la mawaziri la usalama hii leo kujadili awamu ya pili ya mazungumzo ya amani kwa Gaza. Ofisi hiyo imeongeza kuwa Netanyahu pia anatuma ujumbe wake mjini Cairo kuendeleza mazungumzo ya utekelezwaji wa awamu ya kwanza ya usitishaji wa mapigano Gaza. Pia ofisi hiyo imesema kuwa timu itapokea maagizo zaidi ya mazungumzo juu ya awamu ya pili baada ya mkutano huo wa baraza la mawaziri. Baada ya ziara yake nchini Israel, Rubio amesafiri kuelekea nchini Saudi Arabia katika ziara yake ya kwanza Mashariki ya Kati kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Akiwa Israel, Rubio alisema kuwa kundi la Hamas haliwezi kuendelea kuhudumu kama kikosi cha kijeshi ama serikali na kwamba lazima kiangamizwe. Akiwa kando yake, Netanyahu amesema Israel na Marekani zina mkakati wa pamoja na kwamba hali itazidi kuwa mbaya ikiwa mateka wote wa Israel wanaoshikiliwa Gaza hawataachiliwa. Netanyahu pia ameongeza kuwa wamejadili kuhusu maono ya ujasiri ya Trump kwa mustakabali wa Gaza na kwamba watafanya kazi kuhakikisha kuwa yanatimia. Matamshi hayo yanakuja siku moja baada ya Hamas kuachia huru mateka watatu wa Israel kwa kubadilishana na wafungwa 369 wa Kipalestina. Iran leo imelaani wito wa Netanyahu wa kukubaliana kabisa na kitisho chochote kutoka Iran na kuitaja hatua hiyo kama ukiukwaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel, Esmail Baghaei, amewaambia waandishi wa habari kwamba kutishia wengine ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa, huku akiongeza kuwa Israel haiwezi kufanya lolote dhidi ya Iran. Hii ni KADUSHI Media. Mimi ni Eric Audax.